Kitengo cha online cha Azam TV kimezungumza muda huu na Hassan Bumbuli na amethibitisha rasmi Nizar Khalfan anakwenda kuwa kocha msaidizi wa timu ya Yanga. Anajikuza Nizar Khalfan kwa kwenda timu kubwa ama anakwenda kujimaliza, kwa maana kwamba angeendelea, angebaki kuwa na African Lyon kwa ajili ya kujikuza zaidi na kusimama mwenyewe kama Nizar Khalfan badala ya kwenda kuwa chini ya Cedric Kaze, badala ya kwenda kuwa msaidizi.
Well, ni mimi naweza nikachukulia kama bahati kubwa sana ambayo anakutana nayo Nizar Khalfan. Ingekuwa ni viatu vya kocha mkuu ningemwambia asubiri, pressure yake ni kubwa sana, lakini kwanza ni kocha ambaye katika uchezaji wake anafahamu mazingira ya klabu ya Yanga, pressure yake ni aina ya timu gani ambayo anaenda kukutana nayo, ni aina ya timu gani ambayo anatakiwa ifanyie kazi, ameshapita pale, anaifahamu. Lakini ni mwalimu ambaye anahitaji muda kukua katika career yake. Umri wake ni miongoni mwa makocha vijana, lakini miongoni mwa makocha ambao career zao zinahitaji kukua. Hasa kukua kwa mwalimu ni kumpata au ni kuwa chini ya mwalimu ambaye anaweza amekuzidi, anaweza ukachota elimu nyingi sana na maarifa mengi kutoka kwake.
Amekuzidi.
Cedric Kaze ni miongoni mwa walimu wachache ambao tupo nao nchini, wana elimu kubwa, lakini vile vile wana uzoefu mkubwa ambao wamepitia katika maeneo tofauti tofauti. Sasa kile ni kitu ambacho Nizar anakihitaji kiingie kwenye kichwa chake. Haitomsaidia tu kuanza kuongeza CV, kuwa kocha msaidizi wa Yanga, lakini katika career yake ya ukochi vile ambavyo amekuwa akivisoma na amevipitia kuliko kuwa kocha mkuu wa African Lyon, lakini akiwa kocha mkuu wa Yanga, mbali na mileage ambayo ataipata Kocha msaidizi wa Yanga, kuna kitu atakipata kutoka kwa Cedric Kaze ambacho kitamkuza.
Kocha msaidizi.
Kwa hiyo ni bahati kwake, tumuombee kila la heri.
Na kimsingi si mbaya kuanzia kuwa msaidizi. Arteta alianza kuwa msaidizi, baadaye akaja kuwa kocha mkuu. Hata Jose alianza kuwa msaidizi, baadaye akaja kuwa kocha mkuu. Kwa hiyo ni katika stage za ukuaji.
Kabisa.
Sasa asijisahau, hilo ndio la msingi.
Anahitaji kukua zaidi.
Atakiwa yes.
Asijisahau na akajiweka kama ni anastahili kuwa kocha msaidizi tu miaka yote miaka rudi, ni lazima asome.
Lazima aongeze elimu.
Lazima aongeze elimu.
Na yuko sehemu sahihi kwa sababu Cedric Kaze elimu yake ya ukocha ni kubwa kidogo. Kwa hiyo anaweza akajifunza zaidi, lakini pia anaweza akapata nafasi pia kumwambia ulipita njia zipi.
Lakini Yanga pia inapaswa kumwendeleza.
Hiyo ni kazi yao pia kuweza kumwendeleza kwa maana ya kumwambia sasa unatakiwa, tumekuamini kwenye timu, licha tu ya kukaa hapo, lakini unatakiwa pia kwenda kuongeza elimu kwa manufaa ya klabu ya baadaye, kwa sababu Yanga pale kuna timu za vijana, kuna timu ya wanawake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni sehemu ambayo ataenda kujifunza na kuweza kuwa mkubwa zaidi ya pale.
Sawa, kila la kheri Nizar Khalfan kwa kibarua chako hicho kipya, tuko nyuma yako tukikuombea ufanye vema kabisa. Tunahitaji kuona vijana wa Kitanzania ambao wamezitumikia hizi timu wakija kuziongoza baadaye katika nyanja tofauti, aidha utawala ama kwenye maeneo ya ufundi.